Hi everyone, mimi naitwa Ezekia Chavala na nakukaribisha katika mafunzo ya kinanda siku ya leo, na tunaenda kujifunza wimbo wa Kijito cha Utakaso. Kijito cha Utakaso katika ufunguo wa G. Hii ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7 na namba 8. Sasa naanza. Hii hapa ni version ya kwanza ya G, I mean ni root inversion, inversion ya kwanza, inversion ya pili. Okay? Okay, sawa. Root inversion ya kwanza ni inversion ya pili. Root inversion ya kwanza ni inversion ya pili. Root inversion ya kwanza ni inversion ya pili. Sasa unachokifanya, naanza 5 6 5 6 1, ni grace note. Kijito, unaenda 5 5 ni D major hii hapa, alafu 2 ambayo ni A minor, alafu 1 ambayo ni G major, alafu ni 1 hii ambayo ni G, 2 1 4 over 4 4 over 2, hii hapa ni 2 ambayo ni G minor, ni A minor, wakati ni C. I mean hii ni, oh sorry, this is number 6 ambayo ni E. Tunaanza sasa. Naanza. Halafu D, halafu A minor, halafu G, halafu G ya juu yake ni version 1, halafu A minor, halafu 1 ambayo ni G, halafu C, halafu 1, halafu 5, halafu 1. Kwa inakuwa korasi. Hapa napiga namba 3 ambayo ni A minor, wakati huu napiga namba 1 ambayo ni G major. Kwa hiyo 1 4 1 2 1 alafu 5 1 over 3 4 1 2 1. Okay. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukafanya, kwa mfano ukaongeza aina ya sauti ya yenye string ndani yake. Kuna ladha fulani waga zinapatikana kwenye nyimbo za kuabudu kama ukitumia string. Ukitaka kupiga tenzi iwe na ladha nzuri, unatakiwa kuongeza ladha ya string kwa mbali. Sauti za string waga zinapendezesha sana tenzi, lakini kunakuwa na piano kwa ndani, lakini na string kama unakuwa unapiga kinanda peke yako. Lakini kama mnapiga wengi, mwingine first anapiga piano, second anaweza akawa anafanya organ, alafu third akawa anafanya string. Inakuwa inajaza muziki, unakaa vizuri zaidi. Angalia kwa mfano hapa napiga wimbo huo lakini nikiwa nimeweka Kijito cha Utakaso, lakini nikiwa nimeweka string pamoja na piano. Angalia.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana, sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Okay, nachokifanya hapa sasa, nachokifanya namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Namba 5 nashika juu na chini, namba 5. Alafu vidole vyangu hivi vyote vinakamata 1 2 3 4 and 5. 5 juu 5 chini, inakuwa hivi. Ni kodi moja muhimu sana itakayokusaidia kwenye maeneo ya nyimbo za worship. Unakuwa unacheza na hizi nani, hizi noti zote. Wakati huo unaitumia inaitwa power chord 1 and 5. This one is called a power chord. Kwa hiyo unakuwa na kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Usisahau kusubscribe my YouTube channel, it's Chavala Music. Unaweza kujiunga na darasa langu la mafunzo ya muziki online. Nitumie tu ujumbe kwa simu namba 0621029725. Nitakupatia utaratibu wa namna ya kuweza kujiunga na darasa langu la muziki. God bless you until next time. Rose Chavala, bye bye.